Mchungu hapa na tumeshaungana naye hapa sasa hivi tukiendelea kupita pita kidogo kwenye magazeti. Mchungu, nilikuwa nimeanza hapa kwa Papa Francis, tarehe rasmi ni Jumamosi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wiki hii tutampumzisha Papa Francis.
Yes, na ukitazama kisa jana nilikuwa nafuatilia taarifa kuhusu maziko atakavyokuwa ya Papa Francis, ni kwamba
Yes.
hapo nipo vizuri hapa.
But hapa jisani jisa namna hiyo mwanadiplomasia.
Uje uniweke basi kimkakati. Umeona sasa, hoja ni kwamba viongozi wengi wakubwa wamethibitisha kwamba watahudhuria, na hata Donald Trump naye jana amesema kwamba ataelekea katika nchi ya Italy kwenda kuhudhuria maziko ya Papa. Kwa hiyo Jumamosi kama ulivyosema ndio itakuwa dunia nzima ukitazama itakuwa macho na masikio yataelekea kule katika nchi ya Italy kule Vatican kushuhudia maziko ya Papa Francis. Lakini jana hapa tulitoa taarifa kisa kuhusu nafasi ya makardinali wa nchi za Kiafrika. Sasa gazeti la Kenya The Standard limeandika, kuna kichwa cha habari kikubwa kinasema Time for Africa, akiwa na maana kwamba ni muda sasa wa nchi za Kiafrika. Jana tulitoa taarifa hapa kwamba sisi tulimpa yule kardinali wa Ghana kama nakumbuka kwamba anaweza kuwa anatajwa, yes, kuwa papa Peter Turkson kutoka Ghana.
Ndio. Anatajwa sana. Ndio.
Lakini gazeti hapa la The Standard limemtaja Kardinali Robert Sarah kutoka Guinea, naye anatajwa, lakini vile vile limemtaja kardinali kutoka Congo, vile vile naye anatajwa, yes, anaitwa Kardinali Fridolin Ambongo.
Gine. Huyo wa Guinea nilikuwa nimemsikia. Huyo wa DRC ndo nimemsikia sasa hivi.
Yes. Hata mimi jana nilifuatilia zaidi, yes, nilifuatilia zaidi kuhusu ya Guinea, lakini ukitazama ni kwamba wote wamefanya kazi kubwa sana sana za kijamii.
Sasa wa DRC.
Kwa mfano masuala mazima ya kutetea haki za watu, haki za kiraia. Kwa mfano kama unavyojua nchi kwa mfano ya Kongo, kanisa Katoliki limekuwa lina nguvu zaidi ukitazama katika nchi ya Kongo.
Sana sana.
Lakini vile ukitazama hizo hoja ambazo zinatajwa kwamba ni muda sasa wa nchi za Kiafrika, ni muda wa nchi za Kiafrika kupata mapapa. Na kimsingi ni kwamba katika mchakato ambao utafanyika kwa bara la Afrika kuna makardinali 18 ambao nao watapiga kura ukitazama kuna mchakato wa kumtafuta papa.
Na niliona sehemu ni 135. Kutakuwa na nafasi hii.
Yes. Kwa katika nchi za Kiafrika ni hayo makardinali 18. Kwa sasa wengi ukitazama ambao wanatajwa kisa wamefanya kazi kubwa zaidi. Kwa mfano Peter Turkson ukimtazama amekuwa ni mtetezi mkubwa wa mazingira, amekuwa ni mtetezi mkubwa wa haki za binadamu, na amehudumu kwenye taasisi nyeti au unaweza kusema kwenye vitengo mbalimbali vya Vatican, na amekuwa kwa mfano akitumiwa na Papa Francis ambaye amefariki kuna masuala mbalimbali. Kwa hiyo nimeona nchi nyingi za magazeti mengi duniani, nimeona kwa mfano vyombo mbalimbali vya habari vikitaja kwamba sasa hivi ni muda wa Afrika. Sasa itakuwa kwa kiasi gani? Tusubiri kuona.
Basi kadiri muda unavyozidi kwenda, basi tutatazama zaidi kuhusu habari hiyo na tutakuwa tunaendelea kuhabarishwa zaidi kama ambavyo tunaendelea kupata hizo update mpaka hiyo Jumamosi, na ujue michakato miwili hapo, maziko, lakini kumpata pia kiongozi mpya wa kanisa Katoliki, Papa ambaye atakuwa papa mpya, na yenyewe itakuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo pia watu wengi watakuwa wana shauku ya kufuatilia. Msiba umeshatokea, lakini wengi pia wana shauku kutaka kufahamu kwamba nani atachukua nafasi ya Papa Francis. Je, wengine wanasema kutoka Afrika. Afrika kwa mchechemaa kweli kweli, ni kama wananchi wanatamani nao wapate nafasi ya kupiga kura. Sikilizeni. Yote katika yote, kiongozi wa kidini tuendelee kukumbushana, manake hii isije ikaleta baadaye nini mwingine akasema kwa nini hatuja nini. Yote katika yote, hata hao 135 watakaoenda wao wanamuomba Mungu, Mungu awasaidie kwenye kufanya machaguzi. Kwa hiyo hawachagui tu kwamba sasa hivi tunataka mtu mweusi au sasa hivi wale weupe tunamtaka mweupe, tunamtaka mzungu, tunamtaka nini. Kuna taratibu zao, wao wana vitu ambavyo watavizingatia katika kura. Kwa hiyo atakaye kuja awe ni kutoka nchi yoyote, atakuwa ndo huyo huyo alipangwa na Mungu kuwa kiongozi wa kanisa Katoliki, maana isije ikawa tena mtu akasema kwa nini hatujapata sisi. Sio kinyang'anyiro hivyo, msichukulie serious hivyo kwamba ni mtanange namna hiyo. Tukiacha taarifa hiyo, iko taarifa ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mwanzoni niliigusa kwa uchache kuhusu kile ambacho kimetokea. Sasa kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania asubuhi hii ya leo wanaandika Chadema na polisi moto. Motoni hatari. Mzozo waibuka eneo la mkutano da Heche atiwa mbaroni, mbunge ahoji mashitaka ya Lissu bungeni. G55 wadai kiburi cha viongozi kimewagharimu, watangaza msimamo wao katika ukurasa wa 4. Haya mambo ni mengi, ukisikia nchi na mambo mengi sana, hakuna pa kupumlia, ndo hapa.
G55.
G55 wana yao, lakini jana makamu mwenyekiti naye aliongoza mkutano kule Kariakoo. Polisi wakasema hapa haitakiwi. Asubuhi kidogo, mapema kidogo hapa nilieleza kuhusu tamko ambalo pia alilitoa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akisema kwamba naye hataki kabisa kusikia mambo hayo. Wamejipanga vizuri kabisa kuhakikisha kwamba amani inalindwa.
Inatukia.
Sasa hii taarifa ilikuwa ni mapema, baadaye wao Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia vyanzo vyao ikiwemo kurasa rasmi za makamu mwenyekiti mwenyewe Heche alieleza kwamba ashikiliwi tena.
Yes,
Mwanzoni kupitia nasoma kwa Brenda Rupia, yeye ndo director wa mawasiliano, kurugenzi ya mawasiliano Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, alitoa taarifa kwamba anaomba jeshi la polisi liwaeleze ni wapi anashikiliwa makamu mwenyekiti wa Chadema, lakini baadaye Heche mwenyewe alitokea na akasema nashukuru Tanzania wote, na nukuu, ni washukuru wa Tanzania wote kwa mshikamano wenu wa kupiga vita udikteta katika nchi yetu.
Mawasiliano.
Polisi walitukamata, wamezunguka na sisi kwenye magari yao kisha wamewatelekeza barabarani. Sijui nacheka nini la mimi. Haya, akamaliza kusema kesho saa 7 ambayo ndio leo, baada ya kikao cha viongozi wakuu wa chama watazungumza na vyombo vya habari.
Atazungumza na waandishi wa habari.
Watazungumza nini? Basi tutaendelea kufuatilia, lakini tayari mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam naye katoa maelekezo yake kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, na mambo yanaendelea kuwa ya moto. Chalamila anasema watu kama wanataka kupata thimpas.
Huruma. Yes, kwanza kisa ukitazama kwa yanayoendelea Chadema inakuonyesha kabisa kwamba kuna migongano mingi ya kifikra kati ya ndani ya chama, lakini kuna migongano mingi ya kifikra ndani ya Chadema na vyombo ambavyo kimsingi vinawajibika kwa ajili ya kuleta ulinzi na usalama.
Tena pole pole hapo mtaalamu. Kwa hiyo kuna mgongano ndani ya chama, nakubaliana na wewe kwa sababu kwenye hii taarifa ya Mwananchi inaendelea kwamba G55 wamedai kiburi cha viongozi kimewagharimu.
Kuna mgongano?
Jana pia alizungumza Mrema. Na tutapata kidogo nafasi tumsikilize Mrema.
Yes. Tumsikilize. Sasa ukitazama ni kwamba kuna hoja nzima ya mgongano ndani ya chama kwanza. Hiyo ndio inakuonyesha nafasi ya G55 na upinzani au ukinzani wa uongozi mpya wa Mheshimiwa Tundu Lissu. Na kama unavyojua wengi wa G55 walikuwa ni kundi ambalo lilimsupport Mheshimiwa Mbowe kuna uchaguzi. Na wengi ukitazama linatajwa kwamba ni kundi ambalo kama halijapona majeraha ya uchaguzi.
Japo sasa hapo sasa hivi ndo tunachanganyikiwa. Utakuwa tunaendelea kunisaidia pole pole kwa sababu Mbowe mwenyewe kaenda kumuona Lissu.
Yes.
Endelea.
Sawa. Kwa Mbowe alisema ukitazama katika siku ya uchaguzi na tulikuwepo wote hapa, ni kwamba alisema kwamba uongozi mpya unatakiwa uweze kuponya majeraha. Lakini ukiutazama waraka wa G55 na hoja zao kwamba lazima chama kiweze kushiriki uchaguzi kwa sababu kisiposhiriki uchaguzi kitakosa relevance ya chama, inakuonyesha kabisa kwamba kuna mtanziko mkubwa wa kifikra ndani ya chama, kwa maana kwamba hatua ambazo amechukua uongozi mpya na hatua ambazo kwa naamini G55. Na nisha kusema hapa kisa ni kwamba G55 ni dhana ambayo inawakilisha upinzani katika uongozi mpya ambao unaingia madarakani. Na hii G55 kuna historia ya siasa za ulimwengu, haijatokea Tanzania. Ukienda kwa mfano kule maeneo ya Haiti ilianza na M55, kuna Mapinduzi ya Haiti. Ukienda kwa mfano kule katika nchi ya Urusi, kipindi Urusi inafanya mapinduzi mwaka 1917 na alivyofariki Lenini, kiongozi wao wa kwanza baada ya mapinduzi, alivyoingia Joseph Stalin, liliibuka kundi la G55 ambalo lilikuwa linampinga Stalin, ambao kimsingi alikuwa amekaa madarakani zaidi ya miaka 30.
Okay.
Lakini vile vile G55 ni dhana ambayo ilitokea katika nchi ya China. Mao kipindi ameongoza mapinduzi mwaka 1949, alivyofariki mwaka 1976, alivyoingia kiongozi ambaye alikuwa anaitwa Deng Xiaoping, ni kiongozi ambaye alikuja na mtazamo mpya na kuweza kama kuondoa legacy ya Mao. Kwa hiyo likaibuka kundi la kuweza kumpinga Deng Xiaoping. Lakini vile vile hata kwa mfano ukienda South Africa, kipindi Mandela amefungwa jela miaka 27, alivyotolewa mwaka 1991 92, liliibuka kundi la G55 ambalo kimsingi lilikuwa linaongozwa na kina Jacob Zuma. Kipindi kile alikuwa ni kiongozi wa Youth League wa ANC.
Zuma
Kwa hiyo G55 ni dhana ambayo inawakilisha upinzani katika uongozi mpya.
mpya.
Sasa ukiangalia kwa mazingira ya kisiasa yetu, mimi nawaona wa G55 wanaweza kwenda kutafuta jukwaa lingine kwa hali jinsi ilivyo, kwa sababu moja, wamekuwa wakitofautiana chama katika mambo mengi.
Yaani kwamba waanzishe chama chao au wahamie chama kingine.
Ukiangalia kisa kwa mazingira ya kisiasa chetu, kwa siasa zetu, kila chama kimejengwa kutokana na falsafa fulani. Kwa mfano, Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kimejengwa na waasisi wa taifa hili. Sawa, eh? Tanganyika tulipata uhuru mwaka 61, mapinduzi ya Zanzibar mwaka 64 na kuungana kwa Tanganyika na Zanzibar kutengeneza Tanzania. Mwaka 77 kikazaliwa Chama cha Mapinduzi, AAC, ASP na TANU. Kwa Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kimejengwa na waasisi ambao wameleta ukombozi wa uhuru katika taifa hili hapa.
Taifa.
Lakini ukitazama kwa mfano mwaka 1992 ambacho chama kikuu cha upinzani kilikuwa NCCR Mageuzi, ni chama ambacho kilianzishwa na watu ambao walikuwa na tamaa na fikra mpya katika miaka ya 90, ambayo ukitazama miaka 90 tunasema ni kipindi ambacho siasa za dunia zilibadilika kuingia katika mfumo wa vyama vingi. Lakini ukiangalia Chadema kisa ni chama ambacho kimeundwa na wanaharakati, wasomi, watu ambao wanaamini katika reform, katika mageuzi ya kisiasa, mageuzi ya kiuchumi.
Ndio.
Lakini sasa ukiangalia kwa mfano Tanzania, chama cha ACT Wazalendo ni chama ambacho kimejengwa na migongano ya vyama vingine. Unaelewa?
Hapo nakuelewa.
Ni chama ambacho kimejengwa na migongano ya vyama vingine.
Vingine.
Yaani ukimwangalia Zitto Kabwe ni matokeo ya migongano ya kifikra ndani ya Chadema.
Ndani tena kwa nsani hiyo tena unanikumbusha miongoni mwa hoja zilikuwa zinazungumzwa sana, na hata hapa kwa uchache kwa tumsikilize Mrema alizungumza hii jana kwamba watu wanasema mbona chini ya Mbowe Chadema kuna mtu alikuwa anasema kwamba sasa hivi ndo watu wanafukuzana kidogo, kuna uvumilivu.
Ehe, hakuna uvumilivu.
Sasa Mrema anasema chini ya Mbowe Chadema hawakufukuza wakosoaji. Koje? Alafu tutakuja kuchambua hapa. Huyo.
Ufukuzwe wanachama, na maelekezo hayo yameenda maeneo mbalimbali kwa viongozi wetu. Ni utamaduni mpya kwenye chama chetu, hatujawahi kuwa na utamaduni huo. Ndani ya chama chetu tumeishi tukiwa na maoni na mitazamo tofauti kwa kipindi kirefu sana. Nitawakumbusha mwaka 2007, 2008 Zitto Kabwe alipoteuliwa kuwa kwenye kamati
Nzuri naye amefika kwa Zitto Kabwe.
madini iliyoitwa kamati ya Mzee Bomani, chama kilimzuia asiwe mjumbe kwenye kamati hiyo, lakini Zitto aliendelea kushikilia msimamo wake. Hatukuwaza kumfukuza wanachama, akashawishi chama, na nakumbuka moja ya kamati kuu tulimtaka Zitto aeleze wanajadili nini. Zitto akasema nina kiapo, siwezi kusema kwa sababu tumekula kiapo.
Lakini hii story yake mwishoni ikaenda ikarudi, baadaye Zitto hakuwepo tena. Ipo story ya kina Kitila Mkumbo.
Yes. Ehe. Sasa nilikuwa naendelea kisa hapo. Chama cha ACT Wazalendo ni chama ambacho kimejengwa na migongano ya vyama vingine. Yaani pale ambapo kulipotokea migongano ya kifikra ndani ya Chadema, Wakaondoka kina Mheshimiwa Kitila Mkumbo, Mheshimiwa Zitto Kabwe, wakaanzisha ACT wa Wazalendo.
Zitto Kabwe. Wazalendo.
Sawa? Sasa ukitazama Chadema sasa hivi inajengwa na mgongano wa kifikra kati ya viongozi wapya wakiongozwa Mheshimiwa Tundu Lissu, Mheshimiwa John Heche makamu mwenyekiti na Mheshimiwa Lema. Sawa, ambao wanaongoza ile gurudumu sasa hivi ambao tunaona hapo front zaidi la Chadema dhidi ya G55.
Ndio.
Sasa kwa nini G55 naweza nikasema kwamba ni jukwaa lao muhimu la ACT Wazalendo? Kwa sababu ni chama ambacho kina falsafa ambazo G55 wanaamini. Kwa sababu pale ambapo kuna chama mkiweza kutofautiana katika misingi, falsafa, itikadi, sawa, na mtazamo, maana ni kwamba hawa watu wanakuwa wanaweza kutafuta jukwaa lingine. Na kwa nini mtu kwa mfano anahama chama? Mtu cha kwanza anajiunga kwenye chama kisa kwa sababu ya kuamini falsafa, kuamini sera, kuamini misingi, itikadi na mtazamo wa chama. Pale ambapo chama husika kienda kinyume na hivyo vitu vinne ambavyo nimevitaja, anaweza kutafuta jukwaa. Sasa kuna mazingira ya kisasa jinsi yalivyo, hawa G55 unaona kabisa kwamba wanaenda kinyume na mtazamo, sawa, na falsafa mpya ya Mheshimiwa Lissu. Na kwa nini? Mtazamo wa Mheshimiwa Lissu umekuwa ni mtazamo zaidi wa kiharakati ukitazama kuna siasa za Chadema sasa hivi, ambao umekuwa ni tofauti na mtazamo wa G55.
G55.
Kwa sasa ni kwamba ndio maana nikasema kwamba kuna mgongano mkubwa zaidi wa kifikra ndani ya Chadema kuhusu maono mapya, viongozi wapya na watu ambao kimsingi wamekuwa wakiamini itikadi za uafidhina ndani ya Chadema. Lakini hoja nyingine ni kwamba je, G55 ni kundi ambalo linaangalia maslahi zaidi ya kisiasa kwa maana kwamba ubunge au maslahi zaidi ya wananchi. Ukisoma kwa mfano maoni mengi ya mitandaoni, kuna hizo diversity, kuna huo tofauti.
Kwamba wengi wanataka ubunge.
Kwamba hawa ni watu kundi ambao nataka nini? Ubunge.
Bunge.
Kwamba kuna watu ambao wanaaminika kwamba wanapigania maslahi ya wananchi na kuna kundi ambalo linaaminika kwamba nataka ubunge. Kosa ni kwamba ndani ya Chadema
Na kwenye hiyo hoja wengine wanasema zao wanaosema tusiende kwenye uchaguzi washanufaika na ubunge.
Hebu angalia. Na kuna hoja ambazo zinaibuka kwamba kwa nini kwa mfano ACT Wazalendo wameamua kuingia katika uchaguzi. Na nimeona jana kiongozi wa chama amechukua fomu.
Ipo pia taarifa hapa.
Ujenzi wa kisiasa kisa unatofautiana na muda na umri. Tunasema ujenzi wa taifa ni umri, ujenzi wa taasisi ni umri, hata ujenzi wa chama ni umri.
Ni umri
Fezi ambao wamefika Chadema hawajafika bado ACT Wazalendo. Ili chama kiweze kikua kinahitaji kuingia kwenye uchaguzi.
kwenye uchaguzi.
Ukiingia kwenye uchaguzi unapata fursa ya kukiuza chama chako mbele ya macho ya Tanzania. Unapata ruzuku, ambayo ruzuku ni kitu cha msingi katika kuendesha shughuli za chama. Kwa hiyo mtazamo wa ACT Wazalendo ni mtazamo wa kitaasisi zaidi kuliko mtazamo wa kiharakati.
Sasa hapo hapo kwa ACT Wazalendo ipo taarifa ya Dorothy, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo ambaye tayari sasa ameweka mguu sawa sawa kuwania nafasi ya urais. Wameandika kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania, Dorothy mguu sawa kuvana na Samia 2025. Huyo hapa. Unaweza ukasema kuna kipindi alipozungumza mwenyekiti wao ile kwamba sasa hivi tutatumia nguvu sasa hivi sasa. Uliona kama wako pamoja hivi na wenzao. Kumbe ACT wamewazunguka wenzao. Ni ngumu kuto kusema kwamba yani ACT wanafanya zao siasa. Mimi ndio kushangaa. Juzi tulizungumza hapa na Sam. Sema kwa sasa hivi siasa zao zimebadilika. Na wao walisema, sio kwamba Sam. Wao pia walisema tumeamua kubadilisha aina za siasa. Sasa hivi kwa kweli sasa hivi tumegundua sasa hivi zinazotakiwa ni za mapambano.
Mapambano.
He, jamani. Watu wakasema kwa watakuwa kama tu wale eti. Lakini hapa. Wao wanasema tutaendelea kujua mbinu za kuvuka mto lakini tukiwa mtoni. Kwa wao hawasema hatutaki mtu kuona.
Kiwa mtoni. Tumesaini sheria lakini tunaenda kuzipinga mahakamani.
Ila ile nayo bado sikumuelewa. Walienda walisaini, watu wakasema sasa pale kwenye kusaini zile kanuni za maadili, yani hapo ndo yani leo hii tutaona hivi vyama ambavyo vitakuwa na msimamo. Mbona vyote kama vimesimama upande mmoja kama wapendi wale. Na jana Dorothy yuko mguu sawa kuelekea uchaguzi.
Na anasema yupo tayari kuwakabili wagombea.
Yuko tayari. Yani yeye kwa kweli swala kwamba uchaguzi haupo kwake kwa kweli halipo naye.
Na kule Zanzibar nani makamu Mheshimiwa Othman amechukua
Mheshimiwa Othman naye ndo aliongoza mkutano wa siku ile. Sasa amebadilisha aina za siasa, hivi atakuwa anaenda nginja nginja. Sababu au basi tuachane na hiyo. Ila ndo hivyo, ACT Wazalendo ndo hawa na wameendelea kuonesha dhamira yao ya wazi kabisa. Kwenye magazeti kuna taarifa nyingi. Tumalize na hii moja tukiwa tunaondoka zetu. Ipi? Gari la katibu wa CCM lateketezwa, siasa chafu nisizozitaka hata kuziona.